Niwaambie ndugu zangu, hakuna lisilowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumtangulize Mungu mbele, tuhakikishe kwamba tunawasimamia watoto wetu waweze kufanikiwa. Hawa ndio wakuu wa wilaya wa kesho, na hawa ndio wakuu wa mikoa wa kesho, na hawa ndio wabunge na wawakilishi wa kesho. Tumekuwa tukizoea kuona kwamba wakipasi darasa zima wamepasi watoto wanne, tunasema mara hii tumefaulisha. Walimu wa Kinyasini na wapa salamu zangu. Hakikisheni mara hii watoto wamefaulu kiwango ambacho nusu na robo ya wanafunzi ambao wanahitajika kufanya mitihani. Hatuwezi kurudi nyuma. Na nasema haya kwa sababu sijawahi kufeli, na niwaambie kwamba niko tayari kwa vyovyote vile, lakini tubadilike, tulete maendeleo ya elimu ndani ya Kinyasini. Wazee, mimi niseme kwamba ipo haja na nyie wenyewe kuona sasa mnatabaruku, kuona mnasaidia kwenye hili. Walimu kazi yao ni kufundisha. Wakisha kufundisha walimu, kazi yao wao imeisha. Suala la revision, yani kufanya mapitio ya masomo yao, hili ni suala la wazazi kwa kushirikiana na walimu. Lakini kuna wazee baadhi yetu hatujui hata mtoto wetu anasoma darasa la ngapi. Kweli si kweli?
Basi ni kuangalia katika swala la elimu. Tunaamini kwamba hata mtume wetu Muhammad basi alipopewa utume aliambiwa ikra, kwa sababu kusoma ndiyo mwanga wa kila kitu ambacho.